Ni usafiri unaotajwa kuwa na ziada endapo utautumia kusafiri, ikielezwa kuwa ukitumia njia hii utapata fursa ya kuona mandhari nzuri ya nchi ya Tanzania, uoto wa asili, mbuga za wanyama, huduma bora za chakula katika mgahawa, ndani ya treni pamoja na huduma za afya. Lakini pia ni usafiri ambao umepangiliwa kwa kuzingatia ratiba zilizowekwa kwa mpangilio ukilinganisha na aina nyingine za usafiri. Watanzania wengi wamekuwa wakitumia usafiri huu wakitaja sababu nyingi ikiwemo usalama na gharama nafuu. Hali hii inaisukuma serikali ya awamu ya sita kuongeza mabehewa mapya ya mita gauge MGR katika kuhakikisha huduma hiyo inakuwa bora na ya uhakika. Katika taarifa yake kwa umma, mkuu wa kitengo cha uhusiano Jamila Mbarouk ameeleza kuwa hivi sasa shirika la reli TRC limeongeza mabehewa mapya 22 kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma, ambapo 21 yatakuwa ya abiria huku behewa moja likitengwa kwa ajili ya huduma ya mgahawa. Amesema hivi sasa abiria wasiopungua 1500 watasafiri kwa wakati mmoja kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma kwa kutumia mabehewa mapya. Taarifa hiyo pia imesema TRC imeongeza idadi ya mabehewa ya treni ya Deluxe kuelekea mikoa ya kaskazini kutoka mabehewa 6 hadi 16 na njia ya reli ya kati kutoka mabehewa 14 hadi mabehewa 20. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.